Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Tuangazie kile kinachoendelea huko barani Ulaya nchini Ukraine, ambapo waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson amesema kuwa Ukraine inapaswa kupanua ulinzi kamili wa kisheria kwa watu mashoga, ikiwa ni pamoja na ndoa za jinsia moja, kama sehemu ya juhudi zake za kujiunga na Umoja wa Ulaya, yani EU. Ukraine ilipewa hadhi ya mgombea wa Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 2022, muda mfupi baada ya kuongezeka kwa mzozo na Urusi. Ingawa Brussels imetaja mwaka 2030 kama tarehe inayowezekana ya Ukraine kujiunga na umoja huo, lakini wanachama wote sasa wa Umoja wa Ulaya lazima waidhinishe hatua hiyo. Kuna maonyesho ya dhahiri ya maadili ya uhuru ambayo Ukraine inapigania, aliandika Kristersson katika chapisho la Ijumaa baada ya kukutana na wanajeshi wastaafu wa Ukraine walioko katika jamii ya LGBTQ pamoja na kundi la kutetea haki za watu la Sweden la RFSL huko Stockholm. Alibainisha kuwa wanandoa wa jinsia moja nchini Ukraine hawawezi kufunga ndoa na kuingia kwenye ushirikiano uliosajiliwa, na alisema kuwa Sweden itafuatilia kwa karibu suala hilo wakati wa mchakato wa kujiunga na Umoja wa Ulaya. Ujumbe huu unakuja wakati ambapo Ukraine inakabiliwa na shinikizo linaloongezeka kutoka Brussels ili kupitisha viwango vya Umoja wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa kisheria kwa raia wa LGBTQ au watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa nchi zote mbili, yaani Sweden pamoja na Ukraine, bado hazijatoa usawa kamili. Nchini Sweden, upatikanaji wa huduma za afya kwa watu waliobadili jinsia bado ni mdogo, na wanaharakati wanasema kwamba kuna haja ya maendeleo zaidi katika kutambua jinsia kisheria. Mnamo Julai mwaka huu, mahakama moja ya Ukraine iliripoti kutambua wanandoa wa jinsia moja kama familia ya kisheria kwa mara ya kwanza. Wanaume hao wawili waliofunga ndoa Marekani waliruhusiwa kuishi nje ya nchi baada ya mahakama ya Kiev kutoa uamuzi kuwa wanakidhi ufafanuzi wa familia licha ya kukosa uhusiano wa kisheria au damu. Serikali ya Ukraine imeahidi mara kadhaa kuboresha haki za watu wa LGBTQ. Mnamo mwaka wa 2015, rais wa wakati huo Petro Poroshenko alipendekeza kuhalalisha ushirikiano wa kiraia wa watu hao. Mnamo mwaka wa 2022, chini ya shinikizo kutoka kwa wanaharakati na maafisa wa Umoja wa Ulaya, Volodymyr Zelensky aliamuru kuandaliwa kwa muswada wa ndoa za jinsia moja. Hata hivyo, hakuna sheria iliyopitishwa kutokana na upinzani kutoka makundi ya kihafidhina pamoja na ya kidini. Urusi ilipiga marufuku propaganda za LGBTQ mnamo mwaka wa 2022 na ikalitangaza kundi hilo la LGBT kuwa shirika la kigaidi mnamo mwaka wa 2024. Moscow inapinga Ukraine kujiunga na jumuiya ya NATO, lakini mwanzoni ilikaa kando kuhusu wanachama wa Umoja wa Ulaya. Mnamo mwezi Machi mwaka huu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuwa Kiev ina haki ya kujitawala kujiunga iwapo Umoja wa Ulaya utabaki kuwa wa kiuchumi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunakusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali.